Naam, uhali gani? Si leo ikiwa ni J19 TV ukiwa unaitazama moja kwa moja, tupo na mashabiki hapa wa klabu ya Young African, wanaweza kuzungumzia mawili matatu kuhusiana na kufukuzwa kwa kocha Luis Eymael ambaye alikuwa kocha mkuu wa klabu ya Yanga baada ya kuweza kutoa shutuma za kibaguzi akiwa hapa nchini Tanzania. Lakini hapa pembeni yangu tuna shabiki kindakindaki kabisa, anaweza akazungumzia yapi ambayo aliweza kumkuta au alipokea vipi baada ya kufukuzwa kwa kocha Eymael. Mambo vipi?
Poa, inakuwaje?
Fresh, unaitwa nani?
Naitwa James.
Tunazungumzia kuhusiana na kufukuzwa kwa kocha wa klabu ya Yanga. Wewe kama shabiki umepokeaje?
Mimi kwa kweli sijapenda. Sijapenda yeye professional kama yule kuzungumza maneno kama yale sio sahihi. Yeye professional, vitu kama hivyo huwa vinaisha ndani kwa ndani. Hawezi kaniambia mtu kama yule, mashabiki kama shabiki lazima waseme. Sisi mimi nikiona timu yangu inafanya vibaya lazima nimseme kocha. Kwa hiyo yeye kocha kama kocha anatakiwa awe anajua kulipokea tatizo, kwa kuna positive na negative. Kwa hiyo yeye kama yeye anatakiwa awe ana mawazo ya kuchanganua namna gani jinsi afanye, lakini kusema shiti kutokana na mashabiki wanasema hivi na hivi, anakuwa anaongea anafuatana na kile wanaongea mashabiki, sio sawa kwa kweli.
Pamoja na kitu ambacho unaweza kukifanya Eymael, wewe kama shabiki kwa kuweza kutaka kuondolewa hapa nchini kwa ajili ya kauli zake za kibaguzi, unadhani kwamba pengo lipi ambalo litaweza wapi ambapo unahisi kwamba ukiachana na swala la kukosea, swala la kibaguzi, ni juhudi gani ambayo aliweza kuifanya katika klabu ya Yanga? Unamkumbuka kwa lipi?
Yeye kama yeye simkumbuki kwa chochote. Kwa kifupi, hakuwa kocha ambaye ameitengeneza Yanga. Alivyoiacha Yanga ndio hivyo hivyo amekuta. Hamna kitu ameongeza wala kuna kitu amepunguza.
Mashabiki wamekuwa wakizungumzia sana ujio wa PLUIJIM kwa mara nyingine tena. Wewe binafsi unafikiria vipi kuhusu hili?
Yule alikuwa kocha mzuri, kama akiwa anataka kurudi fresh. Kama Yanga sisi kama mashabiki, yule kocha ambaye atabaki kuwa bora yule tunamkumbuka sana.
Na mwingine hapa ni shabiki wa klabu ya Simba Sport Club, yeye ataweza kuzungumzia mambo mengine ambayo yaliweza kuwakuta pale jana mashabiki wa klabu ya Yanga baada ya kupewa kauli ya kibaguzi. Huyu ni shabiki mmoja wa Simba. Naongea na nani?
Unaongea na Pengo kutoka maili 2.
Na unazungumziaje kuhusiana na kuondolewa kwa kocha baada ya kuweza kutoa kauli za kibaguzi?
Kwa kauli hiyo ya kocha wa Yanga, kauli ya kocha wa Yanga sio nzuri. Kwa yani tuseme kabagua. Kwa sheria sasa hivi kwamba ubaguzi ni marufuku. Kwa kauli ya kocha aliyotoa jana Yanga sio nzuri, ni kwa kumfukuza amefanya kitu cha maana sana.
Na hivi sasa wamekuwa wakionekana kwamba klabu ya Yanga wakizungumzia swala la kuondoka kwake, lakini kumekuwa kunaonekana kama mashabiki wengi sana hasa wa klabu ya Yanga wakizungumzia sana ujio wa PLUIJIM, kama wangependa sana kocha yule pale. Unadhani kocha PLUIJIM kwa wewe kama shabiki wa Simba akija katika klabu ya Yanga ataweza kuwasumbua Simba Sport Club?
Kuwasumbua hapo hamna kitu kama hicho. Maana kwanza sisi tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana. Kwa kutusumbua sisi labda tu aje kocha aje awasaidie labda kuwafunga wengine, lakini sio Simba.
Pembeni yangu hapa kuna shabiki mwingine wa klabu ya Young African, yeye anaipenda kuliko vyovyote vile ambavyo anaweza kufikiria. Ataweza kuzungumza kuhusiana na swala la kuweza kuondolewa kwa kocha wa klabu ya Yanga Luis Eymael. Mambo vipi?
Safi ambo.
Safi, unaitwa nani?
Naitwa Omi Mswagiro, shabiki wa Yanga.
Unazungumziaje sasa kuhusiana na kauli ya kibaguzi ambayo aliweza kuizungumzia huyu kocha wa Yanga na kuweza kuondolewa hapa nchini?
Kwa kweli mimi naona ni sahihi aondoke kwa sababu kauli alizozungumza sio sawa, yani kimpira yani, na pia hata kibinadamu. Kwa hiyo wengi tumechukia sana kusikia kocha wetu ni mzuri, lakini sasa kulingana na hali ya kibaguzi itabidi tu aondoke.
Unaonekana una jazba sana baada ya kuweza kuzungumza kuhusiana na kauli za kibaguzi. Nini ambacho wewe umefeel mpaka kiasi kwamba unaona kabisa kwamba haumuhitaji au hauhitaji kabisa kuwa na kocha wa namna hii?
Cha kwanza kwa kweli hajatusaidia kitu kwa sababu malengo yetu sisi ilikuwa tumfunge Simba mara ya pili, kashindwa kufanya hivyo. Kwa hiyo na pia akaja akatoa tena maneno ambayo sio mazuri, sio ya kimpira, sio ya kiwana michezo. Ndio sababu mpaka sisi wengi hatuna imani naye kabisa hata.
Mwinyi Zahera ni moja kati ya makocha wa klabu ya Yanga ambao wao waliweza kuhudumu katika kipindi fulani. Na yeye alizungumza tu mapema katika ukurasa wake wa Instagram na kuweza kuzungumza kwamba yule hakuwa kocha toka awali wakati akiwa anamuona. Kauli yake unaizungumziaje?
Mimi naona kauli yake sio sahihi kwa sababu Yule ni kocha, isipokuwa yani vitendo vyake ndio sio vizuri, lakini kwa uwezo ni kocha tu mzuri. Kwa hiyo mimi naona Mwenye Zaira pia hapo ameteleza kwa kweli.
Kuhusiana na PLUIJIM, ujio wa PLUIJIM, mashabiki wengi wa Yanga mmekuwa mkizungumzia kama mngependa kwamba PLUIJIM, unadhani kwamba PLUIJIM anaweza kaja kufanya vizuri zaidi?
PLUIJIM kwa kweli sisi tunampenda sana na tunaomba arudi muda wowote yani. Sisi kama mashabiki tunamkubali sana kulingana yeye. Kwanza yeye ndo kazindua ile kampa kampa tena ile. Yeye ndo kaizindua. Kwa hiyo sisi tunamsubiri kwa hamu kwa kweli kama mashabiki.
Kwa hiyo Simba waweze kujiandaa kama PLUIJIM akiamua kurudi.
Kwa kweli PLUIJIM akija Simba watapigwa nje ndani. Tuna uhakika kabisa kwa sababu yule mpira wake ni mzuri na anajua kuwajenga wachezaji vizuri, yani yuko vizuri kwa kweli.
Huyu ni shabiki wa klabu ya Young African kati akizungumzia kuhusiana na suala la kufukuzwa kwa Luis Eymael ambaye ndiye kocha wa klabu ya Yanga baada ya kuweza kutoa matamshi yenye ubaguzi wa rangi. Moja kwa moja kutoka J19, Paul D. Clark Samson, tukutane baadaye.